Samia.
Sema Mama Samia.
Mama Samia.
Mama Samia aliniambia bwana, punguza ghasia. Yes. Kufa kufaana, wanafiki hawana maana. Dunia tabara bovu, sije ukazama gizana.
Ni burudani na shangwe za tawala wakati wa ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mtaa hapa Katesh Hanang Manyara, zikiongozwa na mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoani Manyara.
Mzuri ni yule ambaye anatekeleza majukumu na wajibu wake ambao tumemkabidhi. Wenye viti wetu walioko hapa madarakani, kwani tuna shida nao? Namna hiyo, kwa sababu pia ulimwengu huu tulionao si ulimwengu wa kupiga siasa za bla bla. Hatuna muda huo tena. Tunahitaji vijana wetu wadogo ambao tumewazaa, watoto wenu, waendelee kupata maendeleo mazuri. Tunahitaji nyinyi akina mama na akina baba tuendelee kuishi maisha mema na mazuri yenye maendeleo. Sasa tukiamua kwenda kuwachagua wasioeleweka, tayari tunatengeneza mazingira magumu kwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata kwamba hili mimi silitaki, wewe unalitaka. Tayari tunarudishana nyuma. Ndugu zangu wana Katesh, ninakumbuka hii kata imeshakaa upinzani miaka 15. Imekaa miaka 15. Sidhani kama kuna la maana lilifanyika hapa. Sidhani. Ni kuvutana vutana, ni kuongea ongea, ni kupiga bla bla. Hilo jambo halipo. Na nimemsikia aliyekuwepo wakati huo miaka yote ya 15, leo yete ameshuka chini anagombea tena kitongoji. Hivi mimi leo ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa, ikifika 2027 nakuja kugombea wilaya? Au naenda kugombea ubalozi? Kama kweli nilikuwa na utimamu wa nguvu zote, ningeenda kugombea nafasi nyingine ya juu, sio kurudi tena chini. Na kama kweli nilikuwa mwaminifu kwenye nafasi yangu mimi, sirudi tena chini, napanda juu, na walioniamini wataniamini, wataniambia nenda sasa kule juu unatosha. Lakini sasa unashangaa amekuja tena kugombea kitongoji, anatafuta kitu gani? Ni hukumuni kwa kusema ukweli ambao nitausema, wala sio uongo. Leo baba ukiamua kuwa mtoto tutakushangaa. Ni kweli hatukatai kwamba ni haki ya kila mmoja kugombea, lakini sasa unafikiri unaenda kugombea nini? Leo Rais Jakaya Kikwete ni rais mstaafu. Je, akija kugombea leo ubunge wa jimbo la Chalinze kama pale alipo kijana wake Ridhiwani, tutamchukuliaje huyo mzee wetu? Tutamshangaa, si ndio? Niwaombeni sana. Sasa hivi yeye anatosha kuwa mshauri wa mambo ya maendeleo ya eneo hili, sio kugombea tena. Niwaombeni sana tusije tukakosea.
Mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoani humo aliwaomba wananchi kutokukosea kufanya maamuzi sahihi.
Lakini binafsi kama mwenyekiti wa umoja wa CCM wa mkoa huu wa Manyara, nimetoka Mbulu kwa ajili ya kuja kuwanadi wagombea wetu walioko hapa. Ninawaona wagombea wetu walivyo wazuri, wanapendeza, wanameremeta. Utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, kila unapofika wakati wa uchaguzi, makatibu wa matawi wa kila kata wanapewa majukumu ya kutangaza kwa wananchi na wanachama wote kwamba kama kuna mwenye uwezo aende akachukue fomu agombee. Alafu wananchi wote wanaenda kwa umoja wao kwenda kuwapigia kura kupata mgombea moja kwa ajili ya kugombea kitongoji pamoja na vijiji kwa maeneo mengine. Chama chetu eneo hili pia lilifanya hivyo hivyo, wakagombea tukawapata hawa waliopo hapa. Niwapongeze sana kwa kushinda kura ya maoni. Lakini hilo halitoshi, ni lazima tuje kwenu sasa tuseme yale ambayo tumeyafanya na yapi ambayo pia tunatarajia kwenda kuyafanya. Nina imani kwa miaka 5 iliyopita mliokaa mmefanya kazi kubwa sana, lakini kwa sasa tumekuja kuomba ridhaa kwenu nyinyi wananchi kwamba tunaomba sasa mtupe ridhaa kwa awamu nyingine ya miaka mingine 5 ili tuendelee kuongoza yale ambao hatukuyafanya kwa miaka ile 5, tupeni ridhaa tuendelee kuongoza ili tuyafanye kwa miaka 5 ijayo na tuanze na mengine mapya kama yapo. Ndugu wananchi, kwa nini tunahitaji wenye viti wa vitongoji wa CCM?
Mheshimiwa Diwani, nakuomba hapa. Kwa utaratibu wa nchi yetu, huyu ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata kwa maana ya ODC. Ndio kamati ambayo inapanga mipango yote ya vitongoji vyote kwenye kata yake, na yeye ndio anasimamia. Wenye viti hawa ambao wako mbele yetu hapa, wao ndio wajumbe kwenye kikao chake hicho. Tukiamua kwenda kuwachagua wale ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu diwani wetu ametokana na Chama cha Mapinduzi, kule ndani wataenda kusikilizana na watapanga mipango yote ya kata ya Katesh kwa pamoja na kwa maelewano ya pamoja. Vinginevyo, ukiamua wewe kumchanganya punda na ng'ombe sehemu moja, punda na kanyaga, ng'ombe anatulia, ataumia ng'ombe na punda pia ataumiza mguu wake.
Mchague Hamisi, mchague Josfati, mchague Guse, Costa na Danieli Marmo, tunamaanisha kwamba utuunganishe, kwa sababu wenzetu hawana nafasi ya kushinda kimfumo, yaani kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, diwani, mbunge hadi rais hawana.